Rajab ibn Nusura.
Nataka nifahamu mwanamke akiwa
Yeah.
Kabla hujaingia kwenye swala sasa hivi.
kwenye eda.
Hivi nyinyi si kama ndugu zangu
Subiri kwanza, eda.
Sheikh Abdallah Ibn Nusura tupo kazini.
Sasa hapa si kazini Dida. Kuna watu Dida, unaona hivyo wewe? Kuna mtu sasa hivi anataka kujua hatima yake, anatokaje?
Hatima yake
Anakupongeza sasa hivi.
Na utatupa mbinu za kutoka.
Mbinu za kutoka.
bwana, hebu fanyeni mnachokitaka. Na nakwambia hivi, hii story
Ulitoboa
Kuandikia hapa ndugu
yangu
ya
yangu hapa.
imeishia hapa.
mwisho, ya leo mwisho.
7.
Imeishia hapa.
Sasa
Naombeni kabisa tena hii tusikihelehele.
wewe piga afu nini? Tujue Dida alitoboa matairi
Ilikuwaje na tujue.
Kutoboa matairi ya nini yani sijawaelewa.
usiku wakati mzee kalala, yeye aliondoka na mabegi, aliacha kila kitu ndani.
Kwa Dida ilikuwaje? Hujatafuta vituo vya polisi?
Hebu kwendeni bwana wewe.
Piga simu. Maana gani? Kuna wengine sasa hivi wanaipalilia ndoa kwa waganga huko jamani.
Hakuna. Watu wanatafuta ndoa na kuku wameweka kwa pani saizi.
Nani Juma, hauna ni kichefuchefu?
Subiri kwanza tunampigia shehe tujue.
Hapana, tunaenda.
Hii hapa kwanza.
Muulize wewe sasa.
Wewe muulize Eda.
Okay.
Mnamuuliza nini?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh wangu, assalamu alaikum.
Jitambulishe sasa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, mimi hapa naitwa Idris Kitaa, ndugu yako.
Naam.
Niko na ndugu yangu hapa naitwa Juma Lokole.
Yes.
Naam.
Makubwa haya.
Lakini pia tuko na Bi Khadija Shaib.
Sahib.
Ndiyo.
Aya, Sheikh wangu, tunaweza tukazungumza mawili matatu kidogo?
Bismillah.
Aya.
Mwambie ipo hewani eh?
Sheikh Abdallah, uko hewani hapa live kupitia Wasafi FM, kupitia 88.9 hapa Dar es Salaam, Mashamsham.
FM 88.9 Dar es Salaam, Mbezi Beach.
Mnamuuliza nini?
Dida,
Naam.
Mara ya mwisho nakumbuka, Dida, punguza mziki, punguza mziki, punguza mziki.
jizimie mic hapo. Afu jizimie mic kidogo, huyu ni shehe unajua.
Nimezima haya, okay.
Huyu ni ustazi, punguza,
Ustazi.
Okay, tayari. Endelea.
tumsikie kwa dhati, punguza, punguza kabisa.
Punguza kidogo.
Okay, sawa.
Okay, yeah.
Naam.
Tunaongea jambo nyeti hapa.
Afu akiongea shehe hutaki kuongea.
Hutakiwi kuzungumza, mtoto wa kike azungumze.
Mtoto wa kike kimya.
Semeni basi jamani.
Twende.
Sheikh Abdallah,
Naam, habib.
tunaomba tukuulize kitu kimoja. Ulitupa elimu kuhusiana na swala la eda endapo mtu ataachana na mume wake.
Na mume wake.
Naam.
Na moja kati ya masharti ambayo ulituambia ni kwamba mwanaume inabidi amuhudumie mkewe kipindi chote cha eda.
Cha eda. Eda ya ndoa.
Naam.
Vipi ikitokea kwamba mwanaume ahudumii chochote kipindi chote cha eda?
Cha eda.
Kama itakuwa hahudumii, yeye ndo atakayekuwa anaingia kwenye sheria, atakayekuwa anaingia katika hukumu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo huduma aliyopanga ni Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio aliamrisha hiyo.
Sasa sijawaelewa hapo sasa. Huduma ya vipi sijawaelewa.
Kwa hiyo ikitokea mwanaume hatoi huduma, yeye ndo atakayekuwa amekiuka sheria.
Se.
Kwa hiyo hukumu yake atakutana na Mwenyezi Mungu kwa dhuluma anayoifanya kwa mwanamke.
Muulize talaka.
Kwa mnataka kujua nini? Mimi sijawaelewa. Mnataka kujua nini?
Talaka muda gani? Yaani muda gani talaka inatoka?
Nyinyi mnataka kujua ni nini?
Na talaka inatakiwa itoke muda gani?
Talaka mifumo yake na kanuni yake. Kwanza, talaka huwa haitolewi wakati mtu ana hasira.
Mhm.
Inatakiwa mtu atoe akiwa katika hali tu ya kawaida, ambapo sheria inamtaka kwamba kama umekusudia kumwacha mwanamke, kwa utakaa naye miezi mitatu, hali ya kuwa hamshiriki yale yanayohusu ndoa, lakini mengine yote, kula pamoja, kufurahi yataendelea, kulala pamoja yataendelea, lakini lile tendo lenyewe liitwalo la ndoa hamtoshiriki.
Haya, nyinyi mmetaka kujua nini sasa?
Kwa hiyo itakapoisha
Tayari.
miezi mitatu, hiyo ni talaka.
Uko single.
Sasa huyo mtu anatakiwa afanyiwe maarifa ya kurudi nyumbani, apewe kitokea nyumba, kwa sababu mmeachana kwa wema kama mlivyooana kwa wema.
Tayari.
Aha, haya, kama miezi mitatu imepita na bado talaka haijatoka.
Haijatoka.
Hiyo mwanamke huyo kwanza atalazimika asiolewe kwanza, maana bado atahesabika ni mke, na hata kama itatokea mwanaume kafariki, atakaa eda ya kufiwa, kwa sababu kama hajapewa talaka basi ndoa bado, sababu ina maana wametengana tu hao.
Haki ya Mungu.
Na ubaya wa bahati kwamba katika kanuni ya fikhi kwamba mimba huwa inaweza kukaa miaka 4. Kwa hiyo ana uwezo wa kukaa miaka 4, 5, 3, akizaa mtoto bado atakuwa ni mtoto wa mumewe, kwa sababu hajapewa uthibitisho kuwa si mkewe.
Haya, Juma, una swali lolote hapo?
Sina swali shehe.
Nimemaliza nawauliza.
Tumalize.
Haya, Sheikh wangu Sheikh Abdallah.
Naam habibi,
Haya, najua ni muda wa swala sasa hivi. Basi inshallah, asante sana, tutakupigia, tutakurejea.
Tutakupigia, tutakurejea baadaye.
asante, shukrani.
Haya.